Kujazwa ni ahadi ambayo Yesu aliambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ahadi ile lazima itimie juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu huja, lakini unapojazwa unaondoa udhaifu. Halo. Lakini je, unajazwa ukiwa wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu nguvu zake huja mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kujazwa kunafanyika juu ya mtu aliye mtakatifu, mwenye amejitenga na maovu, mwenye anaishi maisha ya kumpendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa napiga story na mtu mwingine, tukawa tunatafakari juu ya huu wokovu wetu vile ulivyo. Hivi karibuni nitaanza topic za kufundisha. Yoyote atakuja hapa, sina shinda hapa. Ukija nikupe kiti nikufundishe, mkiwa wawili niwafundishe, ili tutafute jinsi ya kuishi maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia ina maisha yake. Mitindo, unaona hii mitindo imeundwa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naweza kuona mtu ni murasta kabisa, lakini akiingia kanisani akisema ingia moyoni mwangu, humwambii kanyoe. Jumapili atakuja amenyoa, maana anajua sasa amebadilika. Hapa si kwa murasta, nafaa nikae vipi? Bwana Yesu asifiwe. So kujazwa ni ahadi. Wazungu wanasema ni promise ambayo Kristo alinena juu ya wanafunzi wake, na hiyo ndo leo inatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hiyo tunaifanya mara moja kwa mwaka. Hebu mtu anisomee Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 4. Na waombezi mko mnashika doria hivi, sio kusimama tu. Nilisema muombe. Unakuwa hapo na huku unaita Mungu, maana wewe ni mwanajeshi. Mwanajeshi anakula bakuli mkononi na bunduki kwa pani, maana kukilipuka ageuze hii awachane na kibakuli, hata kikianguka alenge maadui. Lakini wewe una sawa, hata bunduki unaweka chini si utakanyagwa. Soma kama umepata. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, anzia hapo.
Nitasoma. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokutana nao aliwaambia wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wasitoke Yerusalemu. Unajua kuna watu hata leo wako hapa, lakini nia zao zimetoka, haziko. Lakini Yesu aliwaambia msitoke, muingoje ahadi ambayo mulisikia kwangu. Ni ahadi ya Baba, lakini mulisikia kwangu, kwa maana yeye ndo aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kujazwa ni ahadi ambayo inafaa itimie. Soma.
Ya kwamba
Yohana
alibatiza kwa maji,
Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana alibatiza kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Lakini cha msingi, usitoke hapa Yerusalemu, ingoje ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi hutoka. Ndio unaona hata unafanya kuambiwa si upige makofi. Kwani wewe hujui Yesu anahitaji kushangiliwa? Hayuko, ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anasema semeni amen. Imebidi tuwakomandi. Sema amen. Kumaanisha ametoka, hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ukweli ni kwamba lazima uwe pale na nia yako iwe hapa na fikira zako ziwe hapa. Ujue kwamba nimekuja na ngoja ahadi ambayo Kristo aliinena na Mungu aliiagiza kwake. Unajua mara nyingi watu wanazoea kitu na mazoea ndo adui wa kwanza. Ukiizoea ibada utaenda uambiwe simama tuimbe, husimami. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mazoea. Simama uombe, wewe hata unamwangalia mwenye anasema, maana umemzoea na umemzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haujamzoea na uko serious, unajua nimekuja nifanye activities zote za kumwabudu Mungu, hata kabla uambiwe simama, ukisikia ni wakati wa sifa ushasimama. Kozi moyo wako unakupa kupenda kwamba ni mwabudu Mungu.
Amen.
Lakini unapata hata moderator sema simusimame jameni, lakini unamwangalia kisha unasogeza mtoto vizuri. Mazoea ndo adui wa kwanza. Unajua mazoea hata kwa ndoa, ndoa nyingi zinatingishwa na mazoea. Mazoea, huyo ndo adui wa kwanza. Wapenzi wakioana leo wanaweza kulala hivi, sura zinaangalia na hakuna. Lakini wakizoeana utasikia wewe si ugeuze sura yako huko. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Basi fanya yote lakini usimzoee Mungu. Mungu hazoeleki. Mzoee kabisa huyo mumeo huko. Huko. Hata yale majina ya kipuzipuzi usimuite tena. Yale ya nani baby sijui nini. Hayo achana nayo. Lakini Mungu acha awe ni Mungu mwenye kuogofya ndani ya maisha yako siku zote. Soma, soma.
Basi walipokutanika,
Basi walipokutanika wakaanza kumuuliza wakisema, Je Bwana, wakati huu
wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Maana alikuwa amewaambia inanipasa niondoke ili yule msaidizi aje ambaye ni Roho Mtakatifu. Akaondoka. Alivyokuja kukutana nao tena, wanamuuliza, huu ndo wakati unarudisha Israeli ufalme wao, unawapa wenyewe? Hebu sikiza jibu, anajibu anasemaje?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyewaweka katika mamlaka
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
yake mwenyewe.
Alafu
Lakini mtapokea
lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka kwa mamlaka yake mwenyewe, lakini wewe utapokea nguvu. Swali langu ni utapokea hizo nguvu ukiwa hali gani? Utapokea ukiwa katikati ya masengenyo? Utapokea ukiwa katikati ya uchoyo? Juzi ilibidi niwaambie, badilisha kutoa sadaka, utoe sadaka inayompendeza Mungu. Na nikatoa mfano, wewe mwenyewe ukaguna. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuuliza nije kwako nipikie chapati, Ama hata unipe maji ninywe, alafu nikwambie mwanangu nakubariki, nikupe shilingi 50, jameni utafurahia? Oh, na mbona unampa Mungu akupaye? Na hiyo shida yote ni kuto kumthamini yule Mungu akupaye. Hana thamani kwako. Je, hii ahadi utaipokea ukiwa wapi? Ukiwa wapi? Na ukiwa vipi? Je, utaipokeaje? Maana si kwa ajili yako kwamba haitashuka, itashuka. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako wa kuume. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, ninaingoja ahadi ulionena nami, najua si mwaminifu.
Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, nimeingoja ahadi ulionena nami, najua si mwaminifu.
Naomba ahadi yako isinipite.
Naomba ahadi yako isinipite.
Soma, soma, soma.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dunia.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Akiisha kuja juu yako Roho Mtakatifu, uoga unatoka, udhaifu unatoka, unapata ujasiri. Ndiposa Paulo akanena na Wakorinto akasema, hatukupokea roho wa woga, bali roho wa ujasiri na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ni wadhaifu, hata akiambiwa ombea chakula mbele ya umati anaanza kuuma vidole, maana hajui aanzie wapi. Kwa nini? Ndani yake hakuna nguvu. Na mimi nikija kwako kuniambia chakula umeombea jikoni, sili. Nani alikwambia chakula kinaombewa jikoni? Uliona Yesu anaombea chakula kwa jiko? Sasa hii kuombea jikoni mlitoa wapi? Warongo. Na unajua wokovu ni warongo. Huu uongo mpaka tuutafute tuukemee. Mtu anaweza kuja kusimama hapa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi aongee, aongee, aongee mpaka moderator asimame, kisha akimaliza anasema kwa hayo machache. Yaani hayo bado ni machache tu. Si warongo nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka moderator amemfuata anampiga piga kidogo. Unajua, basi nikaenda nikafika huko nikachinjiwa mbuzi hata kirokotiki. Kwa hayo machache wapendwa, yaani yote ni machache tu, hayawi mengi haya. Bwana Yesu asifiwe. Halo, hatutoke huko, soma, soma, soma.
Amen. Akiisha kusema hayo,
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Bado wanasikiliza. Akainuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Endelea pale mbele.
Walipokuwa wakikaza macho
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
mbinguni, yeye alipokuwa akienda,
yeye alipokuwa akienda, tazama,
tazama, watu wawili wakasimama
watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe kama hii yangu, ama labda nimechanganya changanya.
karibu nao, wenye nguo nyeupe,
Ehe, endelea.
wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Enyi watu wa Galilaya,
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
mbona mumesimama mkitazama mbinguni? Endelea.
Huyo Yesu aliyechukuliwa
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni.
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake mbinguni.
Endelea.
Matia ateuliwa kuchukua mahali pa Yuda.
Achana na hiyo. We soma ile hiyo kichwa ya, achana nayo.
Kisha wakarudi
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu.
kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu.
Baada ya kushauriwa na wale malaika wawili, wakaondoka wakaanza kurudi katika Yerusalemu, wakiondoka pale mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe. Wanarudi sasa, lakini wameambiwa waingoje ahadi. Halo, lazima ukubali promise ya Mungu iko na inahitaji mtu anayeingoja katika kweli na moyo wa kutaka, itatimia. Umechelewa kutimia, imechelewa. Halo, unaona nachelewa, wataka kurudi kwenu bamba. Mbone haiji. Bwana Yesu asifiwe. Shida tuko nayo, hatungoji katika imani, tunangoja kana kwamba tunangoja basi stage. Hapana, promise ya Mungu iko, na unaweza kwenda mpaka ukafika mahali ukaona ala ela vitakuwa. Sasa Mungu anataka kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani si Yohana Mbatizaji alitumwa na Mungu? Na wakati akitaka kukatwa kichwa, si alitumana ripoti akasema, nendeni mumuone Yesu, mumuulize kama ndiye ama tungoje mwingine. Walipofika pale, na Yesu naye alikuwa mjeuri, hakuwa na maswali hahitaji. Jameni, wakati huo tungezaliwa wengine hamungeokoka. Maana mtu anaweza kukuuliza swali, ukimjibu anasema mchungaji alijibu vibaya, lakini Yesu ndo alikuwa anajibu kikweli kweli, vibaya kabisa. Akawaambia, nendeni mumwambie vipofu wanaona, viwete wanatembea, mabubu wanasikia. Hey, sikizeni hapa, heri mtu yule asiye na mashaka nami. Hai, wanapeleka jibu gani? Si ujeuri huo? Wewe unatarajia waambiwe, hey, huyu ndo kazungu wangala, mpelekeni, ama ndo kadenge wasotsunga. Lakini sivyo, we anaambiwa nenda ukamwambie viwete wanatembea, mabubu wananena, viziwi wanasikia, heri mtu asiye na mashaka nami. Sasa umejua ni nani? Halo? Leo mjibu mshirika hivyo anahama kanisa. Ungekuwa umeokoka wakati huo unge succeed, maanake ungehama ukatafuta makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanatazamia kwa macho haya na kwa akili zao, hawatazamii katika imani na katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba leo anataka apokee leo. Nikamwambia siku ingine kuna mama alikuja na machozi, nikamwambia pokea ujauzito, na akapata na akaacha kanisa. Je, ilikuwa ni duka amekuja kununua nguo aende? Sasa saa ingine Mungu anakuangalia, huyu nikimubariki leo hata niabudu. Kwa hivyo anasongeza mbele hii lile shida yako ikupere zaidi, kusudi angaa akikutendea udumu ukimtukuza. Kumbe wewe unaona kuchelewa mpaka unaambiwa twende kule, kuna muombezi kule ukapeleke 800, na mbona hapo unaleta sadaka ya 100? Halo, wangapi washapeleka mamia kwa waombezi hapa? Hawatainua mkono. Wangapi washapeleka maelfu? Ha? Ukaambiwa vunja madhabahu na 7,000. Juzi nilivamia Migumomiri, nikawaambia leo nimekuja tuvunje madhabahu. Pepo likainuka likaanza kuniambia, yani wewe ukija kazi ni kuvunja tu. Hivi basi hapa bado hapata kalika hii wiki, manake yanavunjwa vunjwa yote. Roho akaniambia kwa upole, akaniambia walihamisha uchawi wao jana wakapeleka kule mtoni. Na mimi nikalijibu lile pepo linanena kwa mtu, nikamwambia si mmeficha kule mtoni hadi mai mai, kumbe alikuweko. Tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakafunguliwa. Sikia nikwambie, ahadi ya Mungu ingoje kwa imani Na kwa moyo na kwa fikira zako zote. Acha Mungu aone kuwa uko tayari, ataiwachilia. Lakini uko hapa tena unaangalia saa, unasema saa fulani nikimbie nyumbani. Kwani Mungu ni dadako? Bwana Yesu asifiwe. Soma nani? Wakarudi Yerusalemu.
Hata walipoingia wakapanda orofani,
Wakapanda orofani.
Walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo, Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo, Simoni na Yuda wa Yakobo.
Walipokuweko wakikaa Petero Yohana Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo, Simoni na Yuda wa Yakobo. Endelea.
Hawa wote walikuwa wakidumu
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja Katika kusali.
kwa moyo mmoja katika kusali.
Walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja. Muulize jirani yako, je, una moyo mmoja na mimi? Hutaki kumwangalia maana we mwenyewe hauko. Unajua ni vizuri kudumu mahali, kudumu, kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kudumu mahali pamoja. Kudumu. Halo? Kudumu. Kutafuta Mungu. Mawe yanakupiga lakini unasema Yesu onekana. Guruneti lirushwe likutandike, Yesu onekana. Unadumu. Tena una moyo mmoja na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako pale kusubiri ahadi. Haitoki kwa nyanya yako, inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kila mtu ako pale kusubiri. Si ahadi ya gavana, hapana. Ahadi kutoka kwa Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie uko na moyo mmoja na mimi. Mshike mkono. Shike mkono mwambie, je, uko na moyo mmoja na mimi? Ama hapa hapo roho zinapigana. Bwana Yesu asifiwe. Shida tuko nayo, tumemzoea Mungu kiwango ambacho hata Mungu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu anashangaa, hawa ni wabariki ama ni waache? Hawa ni wabariki ama ni wa? Manake hawana moyo mmoja wala hawadumu. Mtu akija ushirika, akifika hapa ni saa 10, akikuta ni kweupe, anaona hakuna watu, washakwenda. Lakini si Yesu yuko. Na kama umekuwa wa kwanza, si ukae hapo ngoje wengine. Halo? Ahadi. Ahadi. Ahadi inatimia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni wewe, moyo wako umeutayarishaje? Je, uko tayari? Sasa hivi utaona watu wamekaa kwa viti, watu wanaomba, hata mtu ametia hizo hata hana shida. Halo? Tatizo tuko nalo, tumemzoea Mungu na kuona miujiza ya Kichina. Pokea, pokea, pokea. Unapokea nini? Nani aliyekiangusha ndio ukipokee wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ungoje ahadi iliyo Mungu ameahidi ndani ya moyo wako, uwe tayari kuingojea. Biblia inasema walikuwa mahali pamoja wakidumu. Wakifanyaje? Wakidumu kumungoja Bwana katika sala. Kwa hivyo walikuwa ni kidogo tu, wasome neno kidogo, alafu warudi pamoja, wapige magoti, waendelee kusema Jehova onekana, onekana, oh Jehova. Unajua kuna ibada. Sijakuja kufundisha habari ya ibada. Siku moja nitakuja kufundisha ibada. Ibada. Maana hata watu hawajui ibada ni gani. Ibada yako ni gani?
Hivi unajua ibada yako? Halo, wangapi wanajua ibada zao hapa? Ndio maana Paulo akashutua kidogo Warumi, akawaambia itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpende. Hiyo ndo ibada yenye maana. Hiyo ndo ibada. Lakini ibada yako ni gani? Kutoa ni ibada, kufunga na kuomba ni ibada, na kuabudu. Unaweza pata mtu amekaa kanisani tangu asubuhi, ni yeye tuna kuimba hakuna Mungu kama, anafanya ibada. Hakuna kama, sio mpaka halalala. Unaweza kuabudu, hiyo ni ibada, unaimba tu, unaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Na ndo maana Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa pale gerezani hawakuomba wakanena na lugha. Biblia inasema walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu, na ghafla kukatokezea upepo, milango ikafunguka, wakatoka, minyororo ikaanguka. Maana walikuwa wanamfanyia Mungu nini? Ibada. Kumbe wewe usiponena na lugha hakuna ibada. Hakujafanyika ibada. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujazwa. Unahitaji kujazwa. Unahitaji kujazwa. Hebu soma mlango wa pili, Matendo ya Mitume 2, soma kuanzia 1. Soma hiyo. Soma.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuweko wote mahali pamoja.
walikuweko wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla.
Tulia hapo kwanza. Walikuweko wote mahali pamoja. Hakuna aliyekuwa kando. We uko wapi leo? Uko wapi leo? Nauliza, nia yako iko wapi leo? Uko pamoja na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nauliza, uko wapi? Mchungaji siku hizi ana upendeleo. Hata mimi akiniombea niwekei mkono, siweki. Bora mkono wa Yesu uje. Huu wangu ni una shida gani kwako? Halo, mpaka vikufanya ukanililie sima hivyo. Kapike nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingine shetani anavipuliza kwako havina maana yoyote. Kuwekewa mkono ndo kupona? Halo? Ndio maana nikauliza ibada yako ni gani? Ibada yako. Hata juzi nilimueleza lakini akaniombea tu akanifanyia mikono hivi. Ala. Sasa ukuombea si ni hiari yangu? Si umeniambia ugonjwa wako? Daktari atakudunga na sindano yoyote atakayo. Kama atadunga ile ndefu ama atachukua kale kafupi, si ni hiari yake. Sasa wewe unatakaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nimeenda hata hajanisaidia. Na shetani anakuambia na kweli hujasaidiwa. Twende. Twende ukaanguke. Na unajua mtu akianguka wokovu hajaokoka. Alikuwa tayari hajaokoka. Aangukaye wokovu tayari hajaokoka. Ameshindikiza watu tu lakini hayumo. Lakini mtu ambaye ameamua kikweli, hata mvute na kamba hatoki. Sijuzi niliwaambia nilivyokuwa hapa, nilivutwa na kamba. Nilivutwa na kamba na sikutoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo kanisa iko baridi. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimepungukiwa na nguvu. Bwana wangu, naomba unijaze, unijaze, unijaze. Soma.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu Ukienda kasi,
ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Wakiwa pale tu wanaimba, Roho wa Bwana na awe mwalimu wangu ni wewe, Roho wa Bwana na awe mwalimu wangu ni wewe. Nasema Roho Bwana na awe jameni, mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana awe. Kukaja ghafla uvumi wa upepo ukienda kasi ukaijaza hiyo nyumba, kwa maana walikuwa pamoja kwa nia moja na kwa moyo mmoja. Hakuna aliyeguguna mwenzake, wote walikuwa pale kwa furaha wakisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujazwa, na ukijazwa utatoka hapa uko fire. Usiende kupiga watu huko, maana utakuwa umejazwa kikweli kweli. Unaweza enda hata ukaona mtu anakuja njiani, ukaona vile anakuja ukaambiwa ana pepo huyu. Usimrukie na mikono, utang'olewa meno. Umrukie tayari hati kwa sababu umeona, hata kutandika ngumi, maana wewe ndo unaona, yeye haoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapojazwa nguvu unakuwa mtu mwingine, unabadilika, unabadilika kutoka kwa vitu vyote, ingawaje kuna vitu vingine ni wewe mwenyewe uviache. Roho wa Mungu haji mahali palipo pachafu. Nyumba ikajazwa, nyumba ikajazwa upepo. Leo tutafunga milango, tutafunga ile milango hapa. Mange yako hapa, kama atakuwa anashushulwa funge na yeye hapa, tuache upepo utawale. Na mimi nikikuona unafifitika, nachukua mtoto nimweke kando. Tembea, tembea. Raka shaka bereka baraka baraka, mananasi ameenda na malori yote haya, uwanja utifuke. Wale nitawaomba wazuie ni wale maasha wa kule nyuma, wazuie wale watoto wasifikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Bwana utajazwa, maana ni ahadi na imefika, lazima ujazwe, uwe tayari kujazwa. Soma, malizia.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
kama ndimi za moto
kama ndimi za moto,
uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho ilivyowajalia kutamka.
kama Roho iliyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Wakajazwa, kukatokezea ndimi zimegawanyikana, wakaanza haraka baba baba baba. Ingawaje leo kuna watu wana ibada za lugha, shindwe hiyo roho. Kijana wangu juzi alienda huko aliko, akatafuta kanisa akaingia, wakaomba, ikafika wakati wakaambiwa haya ni wakati wa kunena kwa ndimi. Kila mmoja nena kwa ndimi, nena kwa ndimi, nena, nena. Anasema watu wakaanza hamru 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 hamru, na yeye akajaribu mru, alafu tena anasema nikajaribu, alafu nikaona huku ni kuchezea Mungu, nikatoka. Lakini kujazwa kunaleta roho nguvu ndani yake na kunena na lugha. Na Biblia mahali fulani inasema walipokwisha kumuomba Mungu pakatikiswa, wakajazwa, wakanena kwa lugha. Wewe hata hujaomba na mru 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 mru, ndio mru ndo unaniambiaje mru? Bwana Yesu asifiwe. Kukawatokea ndimi zikagawanyikana, wakaanza kunena kwa lugha, kila mtu Lugha nyingine, wakajazwa, wakaanza kutembea wakinena kwa lugha, maana wamesubiri kwa ujasiri na kwa moyo mmoja. Wacha mzaha na Mungu, wacha mzaha na Mungu. Mungu ni yule yule na yuko pale pale, anakungoja wewe. Hebu inua mkono wako mmoja juu, sema: Roho wa Bwana nawe mwalimu wa iba kutoka moyoni. Roho wa Bwana na awe mwalimu wangu milele. Nasema Roho Bwana na awe. Na kweli Roho wa Bwana na awe. Achilia wa moyo wako, tunaye mwalimu. Bwana na awe mwalimu wangu milele. Na kweli Roho wa Bwana Yesu na awe. Naita Roho wa Bwana na haya mwalimu wangu ni. Na kweli Roho wa Bwana na awe huyo. Watu hawa walidumu pamoja kwa moyo mmoja, wakiwa na nia moja, wakisubiri ahadi kwa mawazo mamoja. Hakuna aliyekuwa na tofauti na mwingine. Moyo wake kila mtu ulimwelekeza kwa Bwana. Wako umekuelekeza wapi? Wako unakuelekeza wapi? Je, uko hapa ama uko wapi? Halo, nauliza, uko hapa ama uko wapi? Nia yako inakwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujazwa, unahitaji kujazwa ili uwe na nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu za kupambana. Adui ambaye anakuchezea ni kwa sababu huna nguvu. Kuna mama pale naona kazi inaendelea hapo mlangoni, Asha, muwe makini. Roho wa Mungu akija juu yako, ajazwe nguvu ndani yako, usikie nguvu. Kuna vitu vipya vitatendeka ndani yako, na ni mtu aliye tayari, aliye tayari. Kuchezewa na pepo ni kwa sababu ndani yako Roho wa Mungu hajakaa, lakini akikaa ndani yako, shetani hana nafasi. Tatizo ni moja tu, unangojaje? Unangoja vipi? Je, unangojaje? Moyo wako umeutayarisha vipi? Nia yako iko wapi? Wewe unaona kupewa ama unaona kuponywa peke yake? Ona kujazwa kwanza, alafu kuponywa baadaye. Walikuwa mahali pamoja. Wataka kuniambia hapakuwa na mtu asiye na kitu? Hapakuwa na aliyekosa nguo nzuri, hapakuwa na aliyekuwa amekosa chakula, lakini nia yao ilimngoja Kristo. Watu wanasema uchumi umeharibika, mimi namngoja Yesu. Ngoja Yesu wewe, wachana na uchumi.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, maisha ni magumu, wewe ngojea Kristo. Achana na maisha ya magumu, yawe magumu yawe mepesi, ngoja Yesu, maana hata ukiyanena haitasaidia chochote. Subiri Yesu akutendee. Roho wa Mungu anahitaji kuchochewa ndani yako, kuchochewa. Mapepo yalipataje makao ndani yako? Kwa sababu Kristo hakuwa, Roho wa Mungu hakuwa, kwa hiyo maroho yakapata nafasi. Leo unahitaji kujazwa. Lakini je, moyoni mwako mpendwa, unasubiri aje? Mwenye kamera kaa chonjo na kamera yako, maana nguvu zinateremuka. Leo hapa kuna kazi nzuri inafanyika. Roho wa Mungu anafanya kazi yake mwenyewe. Na wazee msifanye kuchungulia, changamkeni. Bwana Yesu asifiwe. Kukaja upepo wa nguvu, wakajazwa. Kila mtu akajikuta ananena lugha nyingine. Kwa nini? Kwa sababu promise ya Mungu imefika, imefika, imefika. Na watu hawa kwa sababu walingoja kwa tamani na kutamani kuona ili wasonge mbele, Bwana akawaachilia nguvu, wakajazwa, wakaanza kulihubiri neno kwa ujasiri. Ndio sababu unapata hata kuna wakati wanafunzi wengine walipigwa viboko, wakatupwa ndani ya gereza, hawakasahau maumivu, wakamtukuza Mungu. Hawakutazama maumivu walionayo. Kwa nini? Wamejazwa. Halo, inua mkono wako miwili juu, sema: Bwana Yesu, niko tayari mchana wa leo, unihudumie ili nijazwe, nikaifanye kazi yako. Nisaidie Bwana. Simama kila mmoja, simama na miguu yako.